Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao yanavyotakikana, na hilo kwa sababu sisi uongozi tunahakikisha yale yote yanayohitajika kwa wao kuweza kuwa na mazingira mazuri kucheza kufanya, lakini jukumu la mwisho ni la kwa wao.
Kwa ujumla sasa, vipi swala la usajili, taingiza vifaa vipya na vipi Miquissone anaondoka ama anabaki?
Hayo hatuwezi sasa. Ni nadhani tulitoa taarifa ya awali kwamba baada ya kumalizika kwa mashindano haya, sasa ni taarifa za benchi la ufundi ili tukae tuone maeneo ambayo mapungufu na jinsi ambavyo yatazibwa, lakini ndio tutatoa taarifa nani anabaki, nani anaendelea, nani anakwenda wapi na kwa namna ipi. Kwa hiyo tutatoa taarifa.
Na pengine vipi dili la Miquissone lipo mezani? Manake taarifa nilizozinasa kwamba anahitajika na vilabu vikubwa barani Afrika.
Miquissone na Simba ina wachezaji wazuri wengi, huwezi kukataa kwamba kuna watu ambao wanawahitaji. Kwa hiyo tukikubaliana na tuona kwamba tuko tayari kutoa maelezo hayo kuhusiana na makubaliano hayo, tutatoa, na vinginevyo wachezaji wetu wataendelea kuwepo wanaotanga kwenye na Simba tabia ya kuzuia wachezaji pale ambapo nafasi ya wao kwenda kushiriki.
Vipi mtashiriki michuano ya Kagame ambayo inataraji kuanza hivi karibuni? Mtapeleka timu?
Maamuzi karibuni, karibuni tutatoa maamuzi kuhusiana na hilo.
Huyo ni Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, akinena na kutanabaisha kuhusiana na kikosi hicho cha Simba. Umemsikia hapo mafanikio aliyoyapata Simba, Mwakisu Musa.
Ni mafanikio makubwa kwa sababu hii ndio ilikuwa ni target ya Simba ya kupata taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, pia kombe la Azam Federation. Na ukitizama kwa performance walioonyesha msimu huu ni watu ambao wamekwenda katika zile ndoto zao, lakini pia kufika katika hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ukimsikiliza Murtaza Mangungu unaona kabisa kwamba Simba wamefikia kile ambacho walichokuwa nakihitaji msimu huu. Kama ni mipango imekamilika, kwa sababu kupata mataji yote makubwa ya nchi ni moja kati ya jambo makubwa sana na mafanikio makubwa. Lakini pia unaweza kumsikiliza issue ya Morso, ya mchezaji Luis Miquissone, unaweza kuona kwamba anazungumza kile ambacho mara nyingi sana nimekuwa nikiiona klabu ya Simba imekuwa si wazito kuwaruhusu wachezaji wao kujiunga na vilabu vingine vya nchi pale ambapo wao vya nje, pale ambapo wao wanaona kwamba makubaliano yamefikiwa. Kwa sababu nimeona tetesi za Luis Miquissone na nimesoma kati ya magazeti kule nchini Misri yakitanabaisha moja kwa moja kwamba Al Ahly wana nafasi kubwa ya kumchukua mchezaji huyu, na moja kati ya sababu kubwa wanayoizungumza ni kwamba kocha Pitso Mosimane ni mtu ambaye inaonekana ndiye ambaye amemchagua nyota huyu aweze kwenda kufanya naye kazi kwa mara nyingine tena, kwa sababu mwanzoni alifanya naye kazi akiwa katika klabu ya Mamelodi Sundowns kama kocha mkuu. Kwa hiyo ni swala la kusubiri tuone ni jinsi gani ambavyo dili hili linaweza likafikia. Hadi hivi sasa limekuwa ni tetesi ambazo zipo hapa nchini Tanzania, lakini pia zinazungumzwa na vyombo vya habari vya nchi ya Misri.
Na Mjojobo, kwako wewe unasemaje katika dili hili ambalo pengine Miquissone anahusishwa kutoa huko Ahly?
Natarajia anaweza akaondoka.
Unatarajia anaweza kuondoka?
Yeah, unajua kwa nini?
Ndio.
Anaonekana ni mtu ambaye ana mipango au ana fikra nyingi zaidi.
Ndio.
Unajua ukimwangalia tu Miquissone kwa namna anavyocheza, he is a serious player.
Ndio.
Yaani yeye ni mchezaji ambaye yuko serious kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Kila wakati ukimwangalia, hata uchezaji wake ni tofauti na wachezaji wengine wote wa Simba unaojua wewe. Na ndo the most dangerous. Muda wote yuko direct, muda wote anawaza kukimbia golini, ana work rate ile ile kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Kuanzia angalia michezo yote, hata michezo ile ya Champions League, unamwona kabisa ni mtu ambaye anatafuta kuimpress watu na safari yake iko huko. Na nasikia pia ni miongoni mwa wachezaji ambaye mkataba wake uliwasumbua sana Simba. Kwa maana kwamba una vipengele vingi sana ambavyo vinamhusisha yeye na kuondoka. Kwa hiyo alikuwa anaonekana ni mtu ambaye tayari ana safari yake kaipanga kuanzia awali.
Ndio.
Unajua wakati akija pia ilikuwa inasemekana na mkataba na Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Wakati ule Mamelodi alikuwa anakosa nafasi ya kucheza. Na mambo kama yale, ugumu wa nafasi ukamfanya pia afikirie kwenda kwa mkopo Idi Songo.
Ndio.
Ukamwona alichokuja kukifanya kwenye mchezo dhidi ya Simba.
Akapata nafasi ya kuja huku, umemwona kile ambacho anaendelea kukifanya ndani ya klabu ya Simba. Ile ni intention ambayo anaonyesha kwamba safari yangu, yani bado niko safarini, I'm in transit. Simba sio sehemu ambayo nimefika na kuishia. Of course ni mchezaji muhimu sana ndani ya klabu ya Simba na itakuwa ni pengo kama ataondoka kwa klabu ya Simba, lakini sometimes for the good of the player na safari yake mbeleni, unaweza ukasema it's yani ni jambo tu sahihi kwa Simba wenyewe, kwa sababu watabenefit kupata pesa, aondoki free, lakini kwa mchezaji mwenyewe hiyo inakuwa inajivunia kwa upande wote wawili na kuacha good relationship baina yenu nyewe wawili, kwamba mlimruhusu aendeleze ndoto zake, lakini wakati huo naye atawashukuru nyie kwa ukarimu wenu ambao mmemtendea kumruhusu akaendeleza ndoto zake.
Ndio. Yeah. Yeah.
Hakuna mchezaji wa Simba ambaye atamani kufika Al Ahly, there is no, au mchezaji yoyote ambaye anatoka kwenye ukanda wa huku kusini mwa Afrika atamani kucheza National Club Al Ahly, hakuna, sijawahi kuona na sidhani kama atatokea. Labda sijui awe anatokea wapi. Hata wa South nao wanatamani pia kucheza katika klabu zile.
Na pengine wakimuuza watakuwa wamevunja record, manake dauni kubwa kweli kweli linatajwa.
Possibly yes, possibly yes, kwa sababu nao waliweka na wenyewe waliweka kiwango kikubwa sana cha kuvunja mkataba wake kama Simba.
Yeah. BB huko B. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kukuta gharama za Simba kufanya usajili msimu huu zikatoka kwenye pesa ambayo wataipata kwa Luis Miquissone kama watamuuza, kwa sababu kiwango cha pesa ambacho Simba amekiinset kwa ajili ya kumwachia Luis Miquissone ni kiwango cha kawaida sana kwa Al Ahly kukitoa, kama ni kweli.
Naam.
Na unajua ni mkataba ambao Simba wamesaini naye Miquissone, ni moja kati ya mkataba ambao ni smart sana. Nimependa jinsi ambavyo ulivyokuwa. Kwanza una miaka 5 mkataba wake. Una vipengele ambavyo kila msimu kuna pesa inaongezeka kwa mshahara wa Luis Miquissone.
Ndio.
Kwa hiyo yote kwa yote mimi nimependa sana mkataba wake. Kuna kitu nakipenda sana jinsi ambavyo Simba walivyokuwa smart kwa huyo mchezaji. Na bahati nzuri si kwamba Simba wamekurupuka kumsajili Luis Miquissone.
Ndio.
Moja kati ya watu ambaye yupo katika bodi ya wakurugenzi wa Simba, Mulam Ngambi, kabla ya Miquissone kuja kucheza hapa na UD Songo, alikuwa amekwenda kule Msumbiji kumtizama. Kuna mechi moja ambayo ilikuwa inafanyika kule Msumbiji katika eneo la mbali kidogo na Maputo. Yaani ukiangalia ile scouting, yani niliona lile tukio nikasema yes, this is a scouting. Yaani mtu anakwenda mbali zaidi kwenda kumtizama mchezaji. Na baadaye sisi Watanzania wengi tumekuja kumuona hapa, kumbe Simba walimuona muda mrefu kule nchini nchini Msumbiji. Kwa hiyo unaona, yani ndo aina ya vitu ambavyo ni vizuri sana.
Na Mwakisu hicho unachokizungumza kweli, Simba kuna watu smart sana na wengine pia wapo nyuma ya pazia, kina Try Again wapo pale nyuma ya pazia katika kuhakikisha kwamba klabu inakwenda katika misingi ambayo ipo. Naamini hili dili katika kufuatilia kwangu zile za kunasa ni dili ambalo lipo mezani kweli. Kwa hiyo mpunga ambao unatajwa upo mezani kweli, na ofa ni nyingi kweli kweli. Afrika Kusini, Morocco huko Ahali wanamtazama kijana huyu Luis Miquissone.
Unajua kuna advantage moja ambayo Simba wanayo.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna timu wametengeneza ya usajili na wamekuwa pia na mahusiano na mawakala mbalimbali, lakini pia hata hapa ndani ya Tanzania ina watu pia ina mahusiano nao vizuri kwenye hizi issue za usajili.
Ndio.
Pale ambapo wanakuwa wanagombania labda mchezaji, kuna muda wanakuwa wanapata wepesi. Kuna bond fulani ambayo wameitengeneza, nafikiri imekuwa ikiwasaidia sana Simba, na hii ni faida kubwa sana.
Na ni kweli usajili wao katika dirisha dogo umelipa Rally Bwalya, Tadeo Lwanga,
Ya mfano kama Lali,
Luis Chris Mugalu, umelipa.
ya mfano kama Rally Bwalya ni mchezaji ambaye muda mrefu alikuwa wameshamalizana naye, lakini pia kulikuwa na kinyang'anyiro kwenye usajili wake, lakini pia naona pia wameshamalizana na mchezaji wa Mbeya City Kibu Dennis.
Ndio. Ndio.
Yes, kwa taarifa ambazo nimeweza kuzipata kwamba
Hizo za ndani hizo. Na pia bana yule dogo yule kijana yule Peter Banda yule, unakumbuka alikuja na timu ya taifa.
sina uhakika katika hilo, lakini labda nikusikilize wewe.
Sasa yes.
Najaribu kuzungumzia kwa Kibu kwa
Haya, hayo ni mambo ya usajili, vifaa kweli kweli.
Wamesajili pia kiungo mkabaji, eh? Tuendelee.
Ndio kiungo mkabaji kutoka wapi?
Tuendelee na taarifa zingine.
Na pia wataleta
Tuendelee.
Unajua mwingine pia.
mshambuliaji mwingine wa kimataifa.
Kwa hiyo kuna mmoja ataondoka pale, au mnasemaje mzee?
Sina nilivyoambiwa ondoki mtu. Wanataka kutengeneza striking force ya hatari katika soka la Tanzania.
Da. Sasa Simba mbona wanatutisha?
Inawezekana labda hizi nilizozipata,
Simba mbona wanatutisha sisi?
inawezekana ni tetesi tu ambazo wamekuwa wakisema Lakini tusubiri muda utaongea.
Kuna siku basi niliweka taswira nikasema Simba mbona wanatutisha sisi wananchi. Halo, katika line.